Kwa upande wetu sisi wachezaji tunamshukuru Mungu, wote wako salama na wachezaji wote wanatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, na tunajua KMC ni timu ngumu, na hivi karibuni kwa upande wao imekuwa timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa upande wao, ila kwa upande wetu sisi tunahitaji alama tatu siku ya kesho.
Nyumbani unacheza nyumbani, wana Morogoro ambao ni mashabiki zako, lakini mashabiki wa Yanga wategemee kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Wategemea kitu kizuri endapo nitapata nafasi ya kucheza, nitajituma kuitetea timu yangu kupata alama tatu.
Kuna swali lolote?
Naenda mzunguko wa pili, naenda kuangalia KMC, nini ambacho wachezaji kuelekea?
Mzunguko wa pili ni mzunguko wa mwisho kwa sababu ni mzunguko ambao hauna excuse aina yoyote. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Yanga inahitaji ubingwa na kutetea kombe lake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kila mechi kukusanya alama tatu.
Tuambie labda mnakwenda kukutana na KMC ambayo toka mwafunge goli 5 imeshinda mechi nyingi sana na wamepoteza mechi chache. Goli 5 zimekuwa kama morali ya kufanya vizuri kwao. Mchezo utakuwa mgumu kwa namna gani kwenda kukutana na KMC ambayo ina rekodi kwenye michezo iliyopita?
Wale wenyewe lazima watakuja kwa kujiami zaidi, kwa sababu ni timu nzuri, kwa sababu watakiangalia kwenye msimamo wa ligi wapo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo hawatakuja kufanya mistake kama walizofanya mwanzo. Kwa hiyo lazima watakuwa wameangalia makosa yao na kuyarekebisha ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, itakuwa nzuri sana.
Kama wachezaji mnaambiana nini? Mnakuja Morogoro, ni miaka mingi imepita kucheza katika uwanja wa Jamhuri, mashabiki walimisi kuwaona. Nini mnaambiana kwenda kuwapa furaha wananchi?
Sisi mkoa wote tutakapoenda, je Morogoro wapi, huwa tunatambua majukumu yetu ya kikazi kwamba tunahitaji kuwapa furaha wananchi. Kuna wananchi tutaka wao ni alama tatu. Kwa hiyo haijalishi na katika hali gani ya alama tatu wao ndio wanazitaka zaidi. Kwa hiyo kesho wajitokeze kwa wingi kusupport timu yao ili kuweza kupata alama tatu.
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia katika mkoa wa Dar es Salaam vizuri, wachezaji wote tukiwa wazima, morali iko vile vile, kwa sababu kila timu ambayo inajiandaa kwa sababu ya kwenda kupata pointi tatu. Kwa morali ya wachezaji wote uko vizuri na tuko tayari kupambana na mchezo wetu unaofuata.
Awesi, mchezo wa kwanza mlipoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli dhidi ya Young Africans. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kama wachezaji, pressure iko juu kiasi gani, ama umejiandaaje katika kuzipunguza zile goli ama kuzitafuta ya ushindi wa alama tatu?
Mi nadhani hakuna kopi ya mechi, siku zote hakuna kopi ya mechi, na kama utafuatilia tulianza kucheza na Yanga, ilikuwa ni mchezo wa pili. Kwa mchezo wa pili ilikuwa timu kwanza kwa ujumla ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo sidhani kama tutaenda tukawa na akili zile zile za kupoteza mechi au kila mchezo tunajiandaa, na sio kwa sababu ya Yanga tu. Kila mechi na approaching yake. Nadhani mwalimu ameshaongea zaidi hapa kiufundi. Kwa hiyo tunaenda kuingia katika mchezo wetu wa kesho tukiwa tumejiandaa vizuri. Hakuna kopi ya mechi.
Na kipi cha kuambia mashabiki wenu?
Mashabiki waje washuhudie mchezo mzuri kwa sababu tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo waje washuhudie mchezo mzuri na burudani nzuri.
Nafikiri uongozi katika kuchagua uwanja wa Jamhuri, wachezaji wametendewa haki?
Mi nadhani hayo ya wakubwa, sisi ni wafanyakazi tu. Tunalipwa kwa sababu ya kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kama mabosi wetu wameshatuambia tunatakiwa tukapambane sehemu fulani, sisi nani ambao tunaweza kukataa? Kwa hiyo sisi ni kama wanajeshi tu, tumeambiwa bwana kitu fulani kiko sehemu fulani, twendeni tukakichukue, tunaenda. Kwa hiyo hatuwezi kujua tumetendewa haki au hatujatendewa haki, kwa sababu kama sisi tunacheza na wao pia wanacheza vile vile.
Kwanza, assalamu alaikum, good morning. Alhamdulillah, the preparation for this game is very good. The players are in good spirits. They're trained well this week. We know it's going to be a difficult game against the champion of Tanzania, and we're anticipating a good game of football. Both teams try to play football, or at least the way we see the game. But it's a matter of who controls their mistakes tomorrow. We have to be aware, we have to be exceptionally prepared, well prepared defensively, control their movements, and we have to play our game once we have the ball, and we're a very dangerous team on the ball. So it's going to be very, for the neutral, it'll be a fun game to watch.
Coach, you play 15 games, but 5 games only you win. Tell us, going in this game, what do you plan? Your plan in this game? Because we know Young Africans most of big team. Tell us the preparation of this game.
For 15 games, our plan was to win all 15 games. But in football, there's anything can happen. You can win, you can lose, you can draw. Yes, it's true we won 5 games, but it's also true that we only lost 3 games. And one of those games we lost was to Yanga. So our plan is to not repeat the same mistakes that we made in the first game. I believe in our team. I think we have the players to give Yanga a very good game. So the plan is to go out and just like the last 15 games to try and win tomorrow. It's not going to be easy, but no game in the Premier League is easy. Whether you play Yanga or you play the last team in the table, it's a difficult game always.
Last game you draw with the Coastal Union. There is any changes or injuries in your team?
No, other than the injuries we had before coming into that game, the players are healthy. Everyone that played the last game is healthy and should be available tomorrow for selection.
Coach, why do you decide to travel with all players in Morogoro?
We have a tough schedule of games coming up before in the next few days. So we want to be able to be together, to train, to continue to train together. As soon as this game is finished, we have the FA Cup game to prepare for, and then the league game coming up next Saturday. So it gives us a better shot. We would much rather have played, since it's both teams are from Dar es Salaam, to play there, but such is the case. So the best thing we can do is keep the team together, the squad together, keep training, and be ready for the games that are coming next.
Kwa mara ya kwanza mnapotumia uwanja wa Jamhuri kwenye mchezo wao wa ligi kuu, je, wanaona ni vitu gani vinaweza vikatokea, kwa sababu mara nyingi wamezoea kucheza kule Dar es Salaam?
You used to play at Dar es Salaam. At the first time you're going to play in Jamhuri Morogoro. What do you see can happen at the Morogoro?
We played in Jamhuri pre-season game. I think was against Mtibwa. So we're familiar with this stadium. We haven't played a league game here, but I think it doesn't make a difference. It's more like an away atmosphere for us. It's like playing an away game. But I think that shouldn't impact our... The best thing I love about this group of players, they don't care where we play. They don't care if we play in Dar es Salaam, if we play in Kigoma. They're up for a football game. It doesn't matter where the game is. So the mentality is very good, and I love that about them. So I'm not concerned at all about the different venue.
Tell us about the preparation of tomorrow game.
Good morning, everybody. This week we have a little bit time to prepare this game, especially we get this week to rest, because as you know, we play a lot of games in a few days. We can recover some injury players, some players who like Diarra and Aziz Ki coming in the end of the week, and we have full squad. And we try to start in this second round in the best way. We mean we come in here to try to get the 3 points.
Okay. Swali kwa waandishi.
Na maswali yoyote kutoka kwa waandishi
Kwenye mchezo wa kwanza ambao umekutana na KMC, walifanikiwa kupata magoli mengi, magoli 5 kwenye mchezo. Mchezo wa kesho tutegemee kitu gani?
Coach, at the first game against KMC, you scored a lot of goal. Do you expect to see what happened at the last game?
No, I always say before is history. No? We play 14 games after, KMC play 14 games after, but it's a very good team. I respect, I like the way like they play, they building. They are a fair play team, and of course we want to win, but I not expected to win, score goal. Even this first game wasn't easy for us. We opened in the first half, and after in the second half we created a lot of chances, but it was a difficult game, and I expected will be a very tough game for us.
Swali kutoka kwa mwandishi mwingine kama tumemaliza. Asante.
Kwanza nafurahi kuwaona mko wengi hivi, inaonyesha kiasi gani mchezo umewavutia na mchezo umekuwa mnakusubiri kwa hamu. Lakini mimi nina mambo machache sana nataka niongee. Jambo la kwanza ni tiketi. Tunafahamu kwamba sisi ni wenyeji wa mchezo. Kwa wakazi wa Morogoro wafahamu kwamba tiketi zinauzwa bei rafiki kabisa. Sio unajua kuna tiketi zinauzwa kwa bei ya kausha damu, lakini sisi tumeweka viingilio vya kawaida 5,000 kwa mzunguko, lakini 15,000 kwa wale ambao watakaa VIP. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na vituo ambavyo tiketi zinapatikana kwa hapa Morogoro mjini. Maduka yote ya TTCL Morogoro tiketi zinapatikana, lakini pia mawakala wa NBC wote hapa Morogoro mjini tiketi zinapatikana, lakini pia ofisi za Budi pale Msamvu tiketi zinapatikana, Planet FM pia tiketi zinapatikana pale, lakini pia kwenye uwanja ambapo mechi itachezwa kwa maana Jamhuri tiketi zinapatikana pale. Kwa hiyo ombi letu ni kwa mashabiki wa mpira wa Morogoro mjini na maeneo mengine ya karibu. Nafahamu Morogoro kidogo ni eneo ambalo nafahamu vizuri. Kwa maeneo mengine kama Mzumbe, Mlali, Kionda wanatakiwa wasogee kuja kuangalia mchezo mzuri. Sisi kama wana Kinondoni tumeona kuna ulazima wa kuwaletea burudani katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo vijiji vyote vya karibu karibu, yani nauli si 5,000 elfu ngapi, waje kuangalia mchezo mzuri, waje kumwangalia Wesu wa Wesu, waje kumwangalia Ibrahim Mao, waje kuangalia wachezaji wote wa KMC ambao mnaona wakicheza katika viwanja tofauti. Yangu ni hayo. Kwa hiyo zamu yenu kuniuliza maswali.
Khalidi, tunajua hizi timu za kati, timu za chini, ukizitoa hizi timu kubwa zinazofahamika, huwa timu za kati zinavyochagua mchezo kwenda kuchezwa mikoani, huwa mara nyingi watu wanatafsiri kwamba mnaenda kutafuta kipato kutokana na ukubwa wa timu ambayo mnaenda kucheza nayo. Kwa nini mmechagua Morogoro na sio Tanga na sio labda Tabora? Kwa nini Morogoro?
Ziko sababu nyingi. Kwanza, sababu ya kwanza ni ukaribu kutokea Dar es Salaam kuja Morogoro. Unajua ukicompare distance ya kutokea Dar es Salaam kwenda mikoa mingine, Morogoro ni karibu zaidi, ni almost kilomita hazizidi 200. Kwa hiyo tumeona ukaribu wa kuja Morogoro, wachezaji watapata muda wa kufika kwa haraka na kupumzika. Ilikuwa ni factor ya kwanza, lakini sababu nyingine ilikuwa ni gharama za uendeshaji wa mchezo. Unafahamu tumecheza michezo kadhaa katika uwanja wa Azam Complex na viwanja vingine. Kuna namna ambavyo gharama inashuka kuja kutumia viwanja kama hiki cha Jamhuri. Kwa hiyo tumecheki hizo factor, ndio maana tumeamua kuleta mchezo Morogoro. Hayo masuala ya kusema sijui kwamba tumefuata si viingilio wala si moja ya sababu ambayo tufanya turudi Morogoro, tuje Morogoro.
Mmeomba kutumia uwanja wa Jamhuri kwa mchezo wenu wa nyumbani na katika michezo yote kwenye michezo michache pekee.
Kwanza tumeopt kucheza huu mchezo hapa kikanuni. Unajua kikanuni mnaruhusiwa michezo miwili ya ligi kuitoa nje ya uwanja wenu wa nyumbani, si ndio? Ilikuwa attempt ya kwanza ilikuwa ni kucheza dhidi ya Simba katika dimba la Maji Maji pale Songea, lakini attempt ilishindikana kutokana na uwanja kutokufikia vigezo vya bodi ya ligi. This time tumeomba uwanja wa Jamhuri kikanuni, kwa maana katika michezo yetu miwili ambayo tunatakiwa tuitoe, kupendekeza kuitoa, huu pia tumeamua kuutoa kama kanuni inavyotaka. Kwa hiyo uwanja wetu rasmi wa mechi unajulikana, michezo yetu mingi tutaicheza katika dimba la Azam Complex. Huu tumeleta mchezo huu kwa sababu ya za kikanuni ambazo bodi ya ligi walikuwa wameweka.
Inaonekana mmejipanga sana kuhusu mchezo,
Acha oga.
kufuta ile idadi ya goli 5. Hebu tueleze kwanza, kambini maandalizi yakoje, joto likoje?
Nakumbuka tumetokea Dar es Salaam jana jioni, wachezaji wangu wote tumesafiri na wachezaji wote, kwanza nikwambie 30 na ngapi? 32. Kila mtu katika simu yake anaangalia mechi dhidi ya Yanga. Walitufungaje zile tano? Kwa wachezaji wanafahamu, wako aware kuelekea huu mchezo. Mechi ya kwanza dhidi ya Yanga ilikuwa ni mechi mbaya kiasi cha kwamba kama unakumbuka tuliandika hadi press release ya kuomba msamaha kwa mashabiki wetu, kwa sababu ni kipigo cha kwanza kilikuwa kikubwa kwa timu yetu tangia imepanda daraja. Kulikuwa kuna haja ya kuomba msamaha. This time around tumekuja Morogoro. Ni eneo ambalo ni pitch ambayo iko neutral. Si Yanga, si sisi. Sisi tuna advantage zaidi kwa sababu sisi tuko home kikanuni. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kuonyesha wana Morogoro kwa namna gani tumejiandaa na huu mchezo, kwa namna gani timu yetu imegain momentum. Kama unakumbuka, tulipopoteza mchezo dhidi ya Yanga kwa mabao 5, baada ya tulicheza michezo mingine 6 mfululizo pasipo kupoteza. Leo tunakuja kukutana na Yanga kwenye round mchezo wa kwanza raundi ya pili. Sisi malengo yetu ni kumaliza katika nafasi za juu 4, kwa maana ya top 4. Jana Coast wameshinda, wametushusha pale kwenye nafasi yetu ambayo tumeizoea. Kesho I promise you, narudi kwenye eneo letu.
Lakini kwa namna ambavyo wanaongea, yani una uhakika wa 100% kwamba mchezo wa kesho unaenda kupata matokeo. Namna ambavyo mwalimu ameiandaa timu, lakini pia timu yenu ukiangalia ni timu ambayo ina vijana wengi sana, tunawazungumzia watu kama kina Dedeni Musa na wengineo. Kuna uwezekano huo wa kutoka na alama tatu?
Why not? Game moja, game mbili before kufika ile raundi ya pili. Tulienda kwenye press kama hivi, ilikuwa against Simba. Watu wengi walitu underrate. Mmefungwa 5 na Azam, mmefungwa 5 na Yanga. Hii mnakula 7. Mnakumbuka? Baada ya mechi afisa habari wao akasema wachezaji wetu hawajitumi. Kwa hiyo this time ni kwa ajili ya surprise. Kama tulivyo surprise Simba pale Azam Complex, tutakuja kufanya surprise hapa Jamhuri. Watu wote mtaenjoy.